Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kama unakumbuka kipindi cha nyuma watu walikuwa wanajiuliza hivi Zari the Boss Lady ni mtu ambaye yuko kwenye imani ya namna gani? Ni Muislamu, ni Mkristo ama ni mtu ambaye hasari ama haswari kabisa? Yalikuwa ni baadhi ya masuala ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza, lakini leo kupitia hapa ndani ya HB TV, of course has_billion, ninakusogezea dini ambayo Zari the Boss Lady amethibitisha kwa kutumia comment ambayo alikuwa anamjibu moja kati ya mashabiki ambao ni mashabiki wake wa dhati kabisa, lakini nadhani alikuwa anaijibu kwa njia ya kupaniki kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano, kuna moja kati ya mashabiki ambao wameweza kuja moja kwa moja kwenye akaunti mama zaidi ya Zari the Boss Lady, akaunti ambayo alikuwa ameposti picha ambayo inamuonesha pembezoni akiwa ana maua maua fulani hivi, and we know kwamba ni kipindi cha Christmas right now, so Zari akawa anajaribu kuisherehekea kwa namna moja ama nyingine. Sasa Zari aliposti picha ambayo unaweza kuwa unaiona, lakini kwenye hii picha akawa ameisindikiza na caption pia ambayo inasomeka hivi: The day is hashtag Christmas Day, right after church. Trying to make the best out of it, but I am clearly sad, not used to spending this day in SA. Naweza nikairudia tena kwa lugha ya Kiswahili ya kwamba leo ni siku ya Krismasi, nikiwa nimetoka eneo la kanisani, nikijaribu kuifanya hii siku iwe ni moja kati ya siku nzuri kwangu, lakini kwa bahati mbaya ni siku ambayo niko nina huzuni. Kwa kifupi ni kwamba ni siku ambayo sikuweza kuitumia nikiwa Afrika ya Kusini. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Zari the Boss Lady anathibitisha kwamba ni siku ya Christmas, lakini ni siku ambayo alikuwa hajaitumia akiwa Afrika ya Kusini, na kikubwa zaidi ni siku ambayo alikuwa ametoka eneo la kanisani. Kwa mjibu wa kile ambacho Zari the Boss Lady amekiandika kwenye akaunti hii ya Instagram, kinatuthibitishia fika ya kwamba Zari ni moja kati ya warembo ambao wamehudhuria misa za siku ya Christmas ama siku ya sikukuu ya Christmas. Sasa kwenye hiki ambacho Zari the Boss Lady alikuwa amekifanya hapa, kuna baadhi ya watu ambao wamepata airtime ya kuweza kuja kwenye hii account yake mama zaidi ya Instagram na kuamua kumuuliza swali ya kwamba Zari, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu? Yani wewe ni mtu ambaye una swali ama wewe ni mtu ambaye huwa unasali? Kwa mfano cool_Jury anauliza swali, anasema kwamba so you go to mosque and to church as well. What are you baby girl? Merry Christmas though. Zari akawa ameulizwa hivyo. Kwa hiyo huwa unaenda msikitini lakini pia huwa unaenda kanisani vile vile. Wewe ni mtu wa upande upi mrembo wangu? Lakini nikutakie heri ya Christmas. Hata hivyo, Zari the Boss Lady hakuweza kuamua kukaa kimya tu. Alikuja kumjibu cool_Jury akamwambia, cool_Jury, I am anything and everything I want and I can be darling. Akimaanisha kwamba Cool Jury, mimi ni mtu yeyote yule na kitu chochote ninachokihitaji basi nina uwezo wa kukifanya kipenzi changu. Ilikuwa ni moja kati ya comment ambayo has_billion nimeipata, ikanibidi niweze kuletea moja kwa moja kupitia hapa ndani ya HB TV ili uweze kutambua Zari ni mtu wa dini gani na ni kwa nini ameamua kujibu hivi. Ni kwa sababu ye mwenyewe ameona kwamba anastahili kuweza kujibu kile ambacho tayari nimeshakusogezea kama sehemu ya majibu ya Zari the Boss Lady. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuja pia kwenye hii account mama zaidi ya Zari the Boss Lady, na wao kwa namna moja ama nyingine ikawabidi waweze kukomenti kwa ile reply ambayo Zari alikuwa ameitoa kwa Jury. Kwa mfano ninaye Ishak anakuambia kwamba you are the CEO of your life darling the boss lady, yani wewe ni mmiliki wa maisha yako mwenyewe kipenzi Zari the Boss Lady. So Ishaku akawa amekuja na kuweza kucomment hivyo, lakini hakuwa peke yake of course. Kuna pia mtu mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Coleta Amolo. Coleta Amolo naye alikuja akamtagi Zari the Boss Lady na kisha pia akaamua kusema yes, yani ndio unachokisema uko sahihi kabisa, yani wewe unaweza ukawa yule ambaye unatamani kuwa. Lakini Kalungi Sharifa anakwambia Griri, you got this, Merry Christmas my forever, akijaribu kumwambia kweli kabisa umeongea sahihi, Merry Christmas my forever, yani mtu wangu wa daima. Zari Dai Hadi Dairy anakwambia cool underscore Zuri, Zari does what Zari wants to do, happy holidays, akimaanisha kwamba cool underscore Zuri, Zari anafanya chochote ambacho anajisikia kufanya, kwa hiyo nikutakie holiday njema. Lakini Habibi anakuambia she is who she is and the bottom line, whatever the religion, it's your heart that matters at the end of the day, akimaanisha kwamba Zari ni yule ambaye yeye anatamani kuwa, na kwa kifupi tu, from the bottom line, whatever the religion, yani haijalishi ni dini ya aina gani, it's your heart that matters. Kinachoangaliwa zaidi ni moyo wako, na at the end of the day, hilo ndio jibu la mwisho ambalo 001 underscore Habibi amemjibu cool underscore Juri akimwambia kwamba wewe unakuwa yule ambaye unatamani kuwa, na mwisho wa siku ni pale ambapo moyo unaupeleka. Lakini pia kuna baadhi ya watu wengine ambao wamekuja kwa Zari wakawa wanajaribu kucomment kwa namna ambavyo Zari the Boss Lady alikuwa anaonekana. Kwa mfano Geoffrey Jefu anakuambia kwamba Zari, kigodoro nimekubali mama mkwe, yani kigodoro nimekubali mama mkwe. Then Zari akakasirika, akaja akamwambia I say Geoffrey Jefu, na wewe vaa ufanane na Zarina, kwani shingapi? Geoffrey Zu, na wewe vaa ufanane na Zarina, kwani shilingi ngapi? Ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye social media platform ya Zarina Hassani kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram. Kwa wale ambao wamepata airtime ya kuweza kutazama, basi ni jambo ambalo lilikuwa linaendelea zaidi pale, na watu wamekuwa ni wengi ambao wamemtakia Merry Christmas kwa kile ambacho Zari alikuwa ameamua ukiposti kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Kwa mfano Swanky anakuambia Merry Christmas Queen, and Zari anakuambia thanks darling and likewise. Lakini pia sio yeye tu, kuna watu wengine pia ambao waliweza kuja, na naona Zari aliamua kwa sababu amejibu karibia kila comment ambayo alikuwa ameipata. Chef Sandy anakuambia sisi that waist is snatched it up. Anakuambia bull, this dress had my butt tweaking as I walked, stuck the all of it in them spanks. Say, Zari naona ameamua kujibu hasa kizungu kizungu cha ndani ndani. All in all ni kwamba Zari alikuwa amesifiwa na Zari akajibu kile ambacho alikuwa wameweza kumsifia. Queen Liz anakuambia boss lady, you were created on Sunday. Flores, I'm confident about this. Merry Christmas you. Akimwambia Zari the Boss Lady, naona uliumbwa kipindi cha siku ya Jumapili, yani siku ya mapumziko. Flores, I'm confident about it. Yani kwa kifupi mimi ninaamini kile ambacho ninakiongea. So ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye account mama zaidi ya Instagram, na Zari alikuwa anajaribu kujibu baadhi ya watu ambao walipata time ya kuweza kufika pale. So kila mmoja alikuwa anajibu vile. Kuna baadhi ya watu, kwa mfano Pamela anakwambia oh, see buddy, everything in the right place, can take my eyes off you. Merry Christmas. Akaweka alama ya kumchum, akaweka alama ya kopa kama ku appreciate kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha ya Zari the Boss Lady. Anamaanisha kwamba do say nauona mwili Zari, yani kila kitu kimewekwa sehemu sahihi. Mungu aliumba sehemu sahihi. Hakika hata kuyaondoa macho yangu kwenye mwili wako nimeshindwa, yani siwezi hata kuyaondoa macho yangu kwenye mwili wako. Ni baadhi ya majibu ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye account mama zaidi ya Zari the Boss Lady.
Has_billion imepata airtime ya kuweza kupita kwenye kile ambacho amekiandika, ikabidi pia nikusogezee live kupitia hapa ndani ya HB TV. Zari sio tu Muislamu, Zari sio tu Mkristo, anafanya anachojisikia na ndo ameshasema hivyo. Sasa sijajua wengine mtaendelea kusema vipi, lakini yeye ndo ameshasema hivyo. Mimi nikusihi endelea kutune in ndani ya HB TV kwa sababu nipo kuhakikisha hakuna habari ambayo itakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Asante, keep tuning hapa ndani ya HB TV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.